Naitwa Adamu Hussein na hii ni Concept Online TV. Mzozo mkubwa ulizuka kati ya viongozi wa Taliban kuhusu muundo wa serikali mpya ya kundi hilo nchini Afghanistan. Mabishano kati ya mwanzilishi mwenza wa kundi hilo Mullah Abdul Ghani Baradar na mjumbe wa baraza la mawaziri yalitokea kwenye ikulu ya rais. Kumekuwa na ripoti ambazo hazijathibitishwa za kutokubaliana ndani ya uongozi wa Taliban tangu Baradar alipopotea katika siku za hivi karibuni. Madai haya yamekanushwa rasmi na Taliban, ambapo walichukua udhibiti wa Afghanistan mwezi uliopita, na tangu wakati huo wametangaza nchi hiyo kuwa Emirate ya Kiislamu. Baraza la mawaziri la mpito linaundwa na wanaume watupu na linajumuisha wahusika wakuu wa Taliban ambao wengine ni maarufu kwa kushambulia vikosi vya Marekani katika miongo miwili iliyopita. Chanzo kimoja cha Taliban kililiambia shirika la habari la BBC ya kwamba Bwana Baradar na Khalidi Ar-Rahman Haqqani, waziri wa wakimbizi na mtu mashuhuri ndani ya mtandao wa wapiganaji wa Haqqani, walikuwa wakibadilishana maneno makali. Mwanachama mwandamizi wa Taliban aliyeko Qatar na mtu aliyeunganishwa na wale waliohusika pia alithibitisha kuwa mabishano hayo yalifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Vyanzo vilisema kuwa hoja hiyo ilikuwa imeibuka kwa sababu Bwana Baradar, naibu waziri mkuu mpya, hakufurahishwa na muundo wa serikali ya mpito. Inasemekana kwamba safu hiyo ilitokana na mgawanyiko kuhusu nani katika Taliban anapaswa kupewa sifa kwa ushindi wao nchini Afghanistan. Bwana Baradar anaripotiwa kuwa anaamini kwamba msisitizo unapaswa kuwekwa kwa diplomasia inayofanywa na watu kama yeye, wakati washiriki wa kundi la Haqqani ambalo linaendeshwa na mmoja wa watu wakubwa zaidi wa Taliban. Na wafadhili wao wanasema ilifanikiwa kupitia mapigano. Baradar alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza wa Taliban kuwasiliana moja kwa moja na rais wa Marekani akiwa na mazungumzo ya simu na Donald Trump mnamo mwaka 2020. Kabla ya hapo, alisaini makubaliano ya Doha kwa niaba ya Taliban kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani. Wakati huo huo, mtandao wenye nguvu wa Haqqani unahusishwa na mashambulio makali zaidi yaliyoonekana Afghanistan dhidi ya vikosi vya Afghanistan na washirika wao wa magharibi katika miaka hivi karibuni. Hata hivyo, vyanzo hivyo vya BBC vilisema kwamba Baradar alitarajiwa kurudi Kabul na anaweza kuonekana kwenye kamera kukana hoja yoyote iliyotokea. Uvumi unabaki juu ya kamanda mkuu wa Taliban Hibatullah Akhundzada ambaye hajawahi kuonekana hadharani. Anasimamia masuala ya kisiasa, kijeshi na kidini ya Taliban. Wakati huo huo, kaimu waziri wa mambo ya nje wa Afghanistan siku ya Jumanne alitoa wito kwa wafadhili wa kimataifa kuanzisha tena utoaji wa misaada, akisema jamii ya kimataifa haipaswi misaada yao kuifanya ya kisiasa. Mimi ni Adam Hussein na hii ni Concept Online TV. Usisahau kulike, kushare,